Gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribisha tena kutazama kipindi chako pendwa cha Live Theater, na siku hii ya leo nimejikita mahali hapa, tutakwenda kuzungumza na mwanzilishi ama msimamizi wa hoteli ya Lumumba Food Service. Kwa hiyo atakwenda kuzungumza mengi, utaweza kujua iko wapi na sehemu gani nzuri ambayo upo mkoani Kilimanjaro ambapo utapata breakfast, lunch pamoja na dinner. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Athmani Ali, ni mwanzilishi wa Lumumba Food Service Group ambayo iko Moshi mjini mkabala na CCM wilaya.
Ndio. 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 Ndio.
Lumumba imezinduliwa hapo tokea 2018.
2018.
18.
Ndio.
Tulianza kidogo kidogo kama kamgawa kwa kawaida, tunauza juisi, chai chai.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo 2018, 2019, ikaja 2020
Okay. Ndio.
mpaka mwaka jana 2024
24. Ndio.
tuliamua kufanya marekebisho. Sasa wenye eneo waliamua kufanya marekebisho, na mimi kama mwekezaji nikapewa nafasi ya kujenga, nikabadilisha rasmi.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Ndio maana unaona mgawa wa mwanzo na wa sasa hivi ni tofauti.
Upo tofauti. Sawa, ni changamoto gani ambalo umekutana nazo kuanzia 2018 mpaka sasa hivi? Tunaona ni muda mrefu hapo katikati. Zipi changamoto ambazo ulishakutana nazo kwenye kazi hii?
Changamoto kwenye kazi hazikosekani.
Ndio.
Unajua mimi nahudumia watu na kila siku naangalia wapi palipo pajakaa sawa niweze kurekebisha.
Ndio. Ndio.
Mimi nauza vyakula.
Ndio. Ndio.
Ushindani wa vyakula ni mkubwa Moshi mjini.
Sana. Ndio.
Migahawa ni mingi, lakini najitahidi kadri ninavyoitwa leo niweze kuboresha ili wateja wangu waweze kupata kile kilicho bora.
Ndio. Ndio. Okay, ndio. Sawa, sasa hivi una mpango maybe ufungue, hauna wazo labda la kufungua tuseme matawi mengine au umeamua tu ujikite hapa hapa?
Lumumba Food Service Group ina tawi moja na liko hapa hapa Moshi mjini ndani ya halmashauri ya manispaa, ndio naendesha kantini ile ya manispaa ya Moshi.
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Ndio. Sawa, unapenda kuambia nini sasa wateja wako? Maana hapo unauza chakula na chakula ili kiishe, ili kitumike lazima watu wakitumie. Unapenda kuambia nini wateja wako wa Lumumba?
Kwanza niwashukuru kwa support yao tokea 2018 mpaka sasa.
Ndio. Ndio.
Niseme ule ukweli hawajaniangusha na nawashukuru sana kwa support yao.
Okay. Ndio.
Kikubwa mimi niwaambie tu maboresho sasa ni makubwa.
Okay.
Hapo nyuma tulikuwa hatuna vitu, kiangalia kama jiko la kuchoma nyama tulikuwa hatuna, michemsho ile hatuna, tulikuwa hatuna upande wa baa.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi hapa zinapatikana huduma zote, vinywaji vya aina vyote.
Okay. Okay.
Ukija kwenye upande wa kuchoma choma utakuta nyama choma ya mbuzi, kuku, ng'ombe.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo miaka yote hapo nyuma tokea 2018 mpaka 2024 tulikuwa hatuna huduma ya kuchoma nyama wala ya michemsho.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Supu supu, makongoro nini tulikuwa hatuna.
Ndio.
Lakini kwa sasa tunavyo vitu vyote.
Okay.
Nipende tu kuwakaribisha na tuwaambie Lumumba sasa imebadilika, sio ile ya nyuma.
Ndio. So ile ya nyuma. Sawa.
Karibuni sana.
Sawa, kuna watu ambao ni wageni hawapafahamu Lumumba. Hebu tuagizie sasa wanafikaje Lumumba?
Lumumba ni sehemu rahisi sana kufika kwa kila mtu.
Okay.
Ukiwa Moshi mjini ipo mkabala na jengo la Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi mjini, lakini pia ni jirani na Boisafi, lakini pia ni njia kuu ya Arusha Road.
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Okay.
Ofisi ya mkuu wa mkoa, kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa unashuka kichini unakuta CCM.
Ndio. Unawaambiaje vijana ambao sasa hivi hawajishughulishi, wako tu nyumbani hawafanyi chochote, na tukiona na wewe ni kijana na umepambana mpaka kufikia hapa?
Ni wasii hata ndugu zangu wale waliosoma wanaosubiri ajira, wasisubiri ajira.
Ndio. Ndio. Okay.
Ni vyema kila mtu akajitafuta akajiajiri mwenyewe.
Oh.
Ni mimi hapa nina vijana, ukiangalia hapa nina wafanyakazi 26. Lakini kila mtu ana elimu yake, ndo maisha hayo.
Sawa, nikushukuru sana na watazamaji wa Gift Online TV wataweza kufika katika Lumumba Food Service Group katika kupata huduma zote.
Ndio.
Na hapa mnafungua lini kila siku?
Hapa kuanzia saa 12 ya alfajiri mpaka saa 6 ya usiku.
Na ni kila siku.
Ni kila siku. Karibuni sana.